Usiku na mchana nakupa sifa. Day and night, Lord, I'll give you praise. Kila niendapo nakuinua. I will honor and live for you. Usiku na mchana nakupa sifa. Day and night, Lord, I'll give you praise.
Today I want us to share from the Word of God.
Leo nataka tushiriki katika neno la Bwana.
There is a song that was being sung here by the praise team.
Kuna wimbo ambao uliimbwa hapa na kundi la kuabudu.
Bado nitaendelea kuamini.
We will still continue to believe.
Today I'm talking about from fear to faith.
Leo tunaongea kuhusu kutoka kwa uoga hadi kwa imani.
That is the message I want to release to you this morning.
Huo ndio ujumbe nilio nao kwenu asubuhi ya leo.
And the church, I want us to always focus on what the Lord wants to tell us wherever the servant of God stands here.
Na kama kanisa ningependa kuwaomba mkuwe mkitilia maanani kwa yale ambayo mtumishi wa Mungu anawaambia akiwa hapa.
And also to take the word of God seriously.
Na nataka mchukulie neno la Mungu kwa makini sana.
Because I believe when God speaks, He means it.
Na kwa sababu ninaamini Mungu anapozungumza huwa anamaanisha.
And when we come to the house of God on a Sunday like today,
Na unapokuja kwa nyumba ya Mungu kama Jumapili kama ya leo,
we come expecting God to speak to us.
unakuja ukitarajia Mungu atatuongelesha.
So I want to believe that you are going to be very attentive,
Na nataka kuamini kuwa tutakuwa makini,
even those that are following us online,
hata wale ambao wanatufuata kwa mtandao,
that you hear what God is telling us and then act upon the word.
ili tusikie yale Mungu anatuambia na tutilie katika maisha yetu, na tutabarikiwa.
And we will be blessed. The word of God does not have any impact on a person
Neno la Mungu halitakuwa na maana kwa mtu
until he puts that word into practice.
mpaka wakati utalifanyisha jambo hilo kazi.
So today we are going to talk about faith,
Leo tutaongea kuhusu imani,
how you are going to move from fear and then you move into faith.
utakavyotoka kutoka kwa uoga hadi kwa imani,
How you are going to move from fearing and fretting and believing the word of God.
utakavyotoka kutoka kwa uoga na hofu ili kuamini kwa neno la Mungu.
So what is fear?
Uoga ni nini?
Fear is survival instinct
Uoga ni kama njia ya kutaka kuishi,
to perceive the threats.
Kuweza kujua mambo ambayo yanakukabidhi.
When your life is threatened
Maisha yako yakiwa kwenye mauti,
by anything, you are threatened by anything, vitisho,
ukiwa una hofu kuhusu kitu chochote,
Normally it just happens instinctively, it just happens automatically that you have to find a way out of the situation.
huwa jambo hilo huwa inatokea tu bila kupangiwa ya kuwa unataka kutafuta suluhisho.
So today we are talking about fear.
Leo tunaongea kuhusu hofu,
And I know each one of us here has ever experienced fear.
na ninajua kila mmoja wetu hapa amewahi kuwa na hofu,
And there are some people here even now who are fearing.
na najua kuna wengine wetu hapa leo wako na hofu.
I remember one day I attended a crusade,
Na kumbuka wakati mmoja nilihudhuria crusade,
where long time ago,
ni kitambo kidogo.
where Bishop Murima, who passed on, who was preaching that time,
Askofu Murima ambaye aliaga alikuwa akihubiri wakati huo,
and he spoke through the word of knowledge and said,
na akazungumza kuhusu kwa kupitia njia ya kujua akisema
there is somebody here who is fearful, who is fearing.
kuna mtu hapa ako na hofu.
And I was surprised.
Na nikashangaa sana.
Somebody came from the crowd
Mtu alitoka kutoka kwa umati na akakimbia pale mbele, na alikuwa akitetemeka,
and ran in front, and he was shaking. And he was being asked, "What do you fear?"
na akaulizwa, unaogopa nini?
He said, "I'm even now, I'm fearing seeing people around me here."
Akasema, hata sasa ninaogopa nikiona watu karibu na mimi.
And he was prayed for.
Na alikuwa aliombewa.
So fear usually torments people.
Hofu huwa inafanya watu wakuwe wanachanganyikiwa.
And the fear, usually many people fear, and even myself have experienced fear at times.
Watu wengi huwa wana hofu, na hata mimi nimekuwa na hofu mara kwa mara.
We can say that fear is normal,
Tunaweza sema kuwa hofu ni jambo la kawaida,
but it is bad, it's not good.
lakini si jambo zuri, ni jambo baya.
Fear can cause one to act. When you fear, you can act.
Hofu inaweza kukuumiza.
No, no, you act, you act, you do something about it
Hofu inaweza kukufanya ufanye jambo kuhusu jambo hilo
so that you don't continue in that situation.
ili usiendelee kwa hali hiyo.
But mostly people fear and they do nothing about the fear.
Lakini wakati mwingi watu huwa na hofu na hawafanyi chochote,
And as a result, they continue suffering.
na kwa sababu hiyo wanaendelea kuteseka.
So we are saying that fear usually
Tunasema kuwa hofu kwa kawaida
it is usually survival instinct. You just look for ways on how you can survive that which is written in you.
huwa ni njia ya kutafuta kuendelea kuishi na kuendelea na maisha yako.
And something that we usually act upon every time is the fear of death.
Na jambo ambalo huwa unafanyia unakuwa na kulifanyia kazi ni hofu ya kifo.
People don't want to die.
Watu hawataki kufa.
Even though we say we are going to heaven, nobody want to live quickly.
Japokuwa tunasema tunataka kwenda mbinguni, hakuna mtu anataka kufa.
You find somebody running to the hospital, you are seeking for medicine, you know, to be, you see, you are seeking for treatment because you don't want to die quickly.
Unapata mtu akikimbia hospitali anatafuta madawa, anatafuta matibabu, kwa sababu hutaki kufa haraka.
Where we build, particularly in Kenya,
Haswa huku Kenya na sana sana Nairobi,
and especially Nairobi, where there are thieves, and they are not really thieves, there are people who can break in and take even kill you.
kuliko na watu ambao wanaweza vunja na kuingia kwa nyumba yako na hata kukuua.
It's like we live in castles.
Ni kama tunaishi kwa majumba.
When Mzungu Tom visited me in my house one time,
Wakati mzungu Tom alipotembelea mchungaji kwake wakati mmoja,
he was surprised the many doors that he passes before he enters into the sitting room.
alishangazwa na milango mingi aliyoona kabla afike kwenye chumba.
There is the door there at the gate,
Kuna chumba pale kwa lango kuu, kuna ukuta, utapita hapo.
at the perimeter wall. You are going to pass. You come, then you meet another one, another door here before you enter into the porch.
Unapata jumba lingine pia kabla uingie kwenye veranda, na milango hiyo ni ya chuma,
And the doors are metallic. So that when you touch it in the night, somebody will hear there's something going on.
ili mtu anapoguza mlango huo usiku kuna mtu atasikia.
We want to protect ourselves so that nobody kills us or takes our property.
Tunataka kujilinda ili mtu asituue ama atunyang'anye mali yetu.
And this is replicated in every place.
Na hili liko kila mahali.
People do these things to protect their lives.
Watu hufanya hivi kuyalinda maisha yao.
That is because we fear death, we don't want to die.
Ni kwa sababu tunaogopa kifo, hatutaki kufa.
Another thing that we fear
Jambo lingine ambalo tunaogopa ni kuogopa kuanguka.
is the fear of failure. You don't want to fail, and because you don't want to fail, you don't even try.
Hatutaki kuanguka. Na kwa sababu hatutaki kuanguka, hata hautajaribu.
Because if you try, you could fail.
Kwa sababu ukijaribu unaweza anguka.
So many people don't take risk.
Kwa hivyo watu wengi huwa hawachukui hiyo hatua.
Unaamua kukaa kitako.
Unaamua tu kukaa hivyo, haufanyi lolote kuhusu jambo hilo,
You don't do anything about it because you are fearing it. Supposing I do it and I don't succeed.
kwa sababu unajiuliza, na nikifanya hivi nikose kufanikiwa.
So unfortunately, you continue, you remain in that situation for a long time.
Unabaki katika hali hiyo kwa muda mrefu
Until the time you decide to do something different.
hadi wakati utakapoamua kufanya jambo tofauti.
Also, people fear also pain
Watu huwa wanaogopa kuumia
because of some experience that you have had.
kwa sababu ya ulikuwa na jambo hilo kwa wakati fulani.
You know, maybe somebody said,
Labda kuna mtu alisema, watu husema
some people say, somebody who has been bitten by a snake, when they see a rope, they think that it's also a snake
mtu ambaye ameumwa na nyoka na aone kamba atadhani kuwa kamba hiyo ni nyoka,
because of the experience they had before.
kwa sababu ya alikuwa na wakati na nyoka muda fulani.
So if you have had a traumatic experience in the past,
Kwa hivyo umekuwa na jambo la kukuogopesha hapo mbeleni, jambo la kukuumiza,
a painful experience, you are going to fear, I might do it and it happened to me the same way.
unaogopa nitafanya na inifanyikie vile ilinifanyikia.
So because of that, it usually hinders you from moving forward.
Kwa hivyo jambo hilo linakufanya usisonge mbele,
And the devil uses this weapon
na shetani anatumia adhabu hii
to keep God's people in containment.
kuweka watu wa Mungu kuweka mahali.
People also fear the unknown.
Watu huwa wanaogopa mambo ambayo hayajulikani, hujui nini litafanyika,
You don't know what may happen. And because of that, you find your heart is full of fear.
na kwa sababu ya hiyo moyo wako unajaa hofu.
What could happen to me when I do this?
Nini itafanyika nikifanya hivi?
What could happen to our family when we do this?
Jamii yangu itafanyikiwa nini nikifanya hivi?
And the people are always fearing.
Na watu huogopa kila wakati.
And there are so many other things that cause fear into our lives.
Na kuna mambo mengi mengine yanaleta hofu kwa maisha yetu.
I want us to read from the Word of God today
Nataka tusome kwa neno la Mungu leo
and see people who experience fear in their lives.
na tuone watu ambao wamekuwa na hofu kwa maisha yao.
What advice does God give us?
Ni nini Mungu anawaambia?
What did they do so that they could be able to overcome their situation?
Ni nini walifanya ili watoke kwa hali hiyo?
So in the book of Mark chapter 5 from verses 35.
Katika kitabu cha Marko mlango wa 5 kuanzia mstari wa 5,
Mark chapter 5
Marko mlango wa 5 kuanzia mlango wa 35.
from verses 35. I want us to read from there.
Nataka tusome hapo
Yes, Mark chapter 5.
Marko mlango wa 5 kuanzia mstari wa 35.
We are reading that 5. Eh? So the Bible says here, from that 5, while he was still speaking, some came from the ruler of the synagogue's house, who said, "Your daughter is dead.
Biblia inasema,
Why trouble the teacher any further?"
hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu?
And as soon as Jesus heard the word that was spoken, he said to the ruler of the synagogue, "Do not be afraid, only believe."
Lakini Yesu alipolisikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
And he permitted no one to follow him except Peter, James, John, brother of James.
Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo.
Don't forget, today we are talking about faith.
Usisahau leo tunaongelea imani.
And I want to share with you, brethren, knowing that in this world we have two types of people.
Na ninataka mjue kuwa katika ulimwengu huu kuna watu aina tofauti, aina mbili.
We have the world and we have the sons of God.
Kuna ulimwengu na kuna wana wa Mungu.
In the book of 1 John,
Katika kitabu cha Yohana wa kwanza, ukisoma kuanzia mlango wa kwanza mstari wa kwanza kuelekea chini,
when you read from chapter 1, from verses 1 down there, the Bible says that Jesus came to his own.
Biblia inasema Yesu akaja kwake mwenyewe,
He came to his own, his people,
akaja kwa watu wake na wakamkataa,
and they refused him. But they that accepted him, he made them to be sons of God.
lakini wale waliomkubali aliwafanya kuwa wana wa Mungu.
So this is what I'm trying. When we read in that chapter,
Ukisoma katika mlango huo kuanzia mstari wa kwanza
from verses 1, we realize that there are two kinds of people in the world.
utagundua kuwa kuna watu aina mbili,
Those who refuse Jesus and those who have accepted him.
wale wanamkana Yesu na wale waliomkubali, wale walio wake na wale walio wanawake,
Those who are his people and those who are his sons. And now the life of the sons of God,
wale walio wana wa Mungu.
the way we are supposed to live in this world,
Vile tunafaa kuishi katika ulimwengu huu, tunaongozwa na neno la Mungu.
we are guided by the word of God. Because there is a difference from, though we live in the same environment,
Japokuwa tunaishi katika ulimwengu mmoja,
the way God may work in the life of somebody who doesn't know him
vile neno la Mungu linafanya kwa mtu ambaye hamjui
may be different from the way he works in our lives.
ni tofauti na vile linafanya kazi kwa wale waliomjua.
And therefore, believers are supposed to live by faith.
Kwa hivyo waaminio wanafaa kuishi kwa imani.
We are supposed to live by faith, not by sight.
Tunafaa kuishi kwa imani bali si kwa kuona.
The people of the world live by sight.
Watu wa dunia wanaishi kwa kuona.
Do you remember Thomas when he came to Jesus, the doubting Thomas, when he told him, I will not believe until I see.
Unamkumbuka Thomas aliposema hata amini hadi aone?
He was manifesting the spirit of the world,
Alikuwa anaonyesha roho ya ulimwengu.
that you have to see so that you believe.
Inasema lazima uone ili uamini.
But the sons of God are supposed first of all to believe without seeing.
Lakini wana wa Mungu kwanza wanafaa kuamini bila kuona.
That is a principle that works in the lives of believers.
Hilo ni jambo linafanya kazi kwa wale wanaoamini.
If you want to be blessed, if you want to succeed, God is telling us you have to believe.
Ukitaka kubarikiwa, ukitaka kufanikiwa, Mungu anatuambia unafaa kuamini.
I know there is a case that you have read here.
Kuna hadithi ambayo tumesoma hapa.
There was a leader of the synagogue
Kuna mkuu wa sinagogi
who came, the Bible says that he came to Jesus and he was seeking help.
alikuja kwa Yesu, alikuwa anatafuta usaidizi.
His daughter was very sick at home.
Binti yake alikuwa mgonjwa sana pale nyumbani.
He had come to call Jesus so that he could go and heal the daughter.
Alikuja kumuita Yesu ili aende amponye binti yake.
But before Jesus could do anything, a servant came from his home and brought a very bad report.
Lakini kabla Yesu hajafanya chochote, mtumishi akaja kutoka nyumbani. Akaja na ripoti mbaya.
And he told him, "Your daughter has died.
Akamwambia, binti yako ashakufa.
Why do you don't need, there is no need of you continue disturbing the teacher."
Hakuna haja ya wewe kuendelea kumsumbua mwalimu.
And the Bible says in verses 36,
Na Biblia inasema mstari wa 36,
as soon as Jesus heard the word that was spoken,
lakini Yesu alipolisikia lile neno likinenwa.
brethren, once I've got a lot of power.
Unapokuwa na nguvu,
Once, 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 the ones who speak once,
maneno yana nguvu, yana nguvu mingi.
they have got a lot of power. So when people speak to us, we are supposed to be very careful to, The way you listen and how you take those words.
Watu wanapotuzungumzia Unafaa kutilia maanani vile unasikiza na kuyachukua maneno hayo.
Because as I was studying this so that I can come and share the word,
Kwa vile nilikuwa nikisoma neno hili ili nikuje nishiriki nanyi,
I realized usually what people tell us,
niligundua kuwa watu mara mingi hutuambia
what people have experienced or have seen and the news they bring to us,
yale wameona na yale ripoti ambayo wanatuletea
they have got great impact in our lives.
ina nguvu katika maisha yetu.
So this servant came and spoke to some ones.
Huyu mtumishi alikuja na akaongea maneno fulani,
And the ones that he or she spoke were not encouraging.
na maneno aliyoongea hayakuwa ya kutia mtu moyo.
He told the servant, he told his master,
Alimwambia mkuu wake,
"Stop disturbing Jesus because your daughter is dead."
wacha kumsumbua Yesu kwa kuwa binti yako ashakufa.
And the Bible says Jesus heard those ones.
Na Biblia inasema Yesu aliyasikia maneno hayo, yalikuwa ya kumvunja mtu moyo,
They were discouraging ones. They caused fear.
yalileta hofu.
And therefore Jesus intercepted and said, he told the synagogue leader,
Na Yesu akasema, akamwambia kiongozi wa sinagogi,
"Do not be afraid.
usiogope, amini tu.
Only believe. Do not be afraid.
Usiogope, amini tu.
Only believe." In other words, the opposite of fear is faith.
Kwa maneno mengine, kinyume cha hofu ni imani.
In other words, the opposite of fear is faith.
Kinyume cha hofu ni imani.
Fear can cause oppression.
Hofu inaweza leta kukandamizwa.
Fear can cause you to be stagnated. You don't do anything.
Hofu inaweza kufanya usimame mahali pamoja bila kusonga.
And as I have said, fear has caused many, many people to remain in containment.
Na vile nimesema, hofu
They are not moving.
imefanya watu wengi wakose kusonga mbele, wamebaki mahali pamoja.
Because the things that I've mentioned here is about death, about pain, about the unknown. When you fear those things, you cannot do anything.
Kwa kuwa yale nimesema hapa ni kuhusu kifo, kuhusu kuumia.
So Jesus is telling us, he's giving us a formula, a principle.
Kwa hivyo Yesu anatuambia, anatupatia jambo, anatuambia usiogope.
He is telling us, don't fear. When negative things happen, when you see bad reports, when your life is threatened, even when you are sick almost to death, doesn't matter what situation you are going through, as a Christian, I'm not talking about the world, as a believer, because the righteous shall live by faith.
Wakati mambo mabaya yanafanyika, ukiletewa ripoti mbaya, maisha yako yakiwa hatarini, hata ukiwa mgonjwa uko karibu kufa, haijalishi ni hali gani unapitia kama Mkristo, siongelee ulimwengu, kama mtu anayeamini. Kwa hivyo, kwa sababu watakatifu wanaishi kwa imani, Yesu anakuambia unapopata changamoto, jambo la kwanza unafaa kufanya, usiogope, amini kwa Mungu.
Jesus is telling you, when a challenge faces you, the first thing you are supposed to do, don't fear, believe in the Lord. You remember many, many times David was in the Old Testament and he used to say that I'm not going to fear anybody
Wakati mwingi Daudi katika Agano la Kale alikuwa akisema mara mingi, sitaogopa lolote, kwa sababu Mungu yu upande wangu.
because the Lord is on my side. And therefore I want to us to encourage ourselves today
Na leo nataka kukutia moyo leo
that we are going to encourage ourselves that we are not going to fear anything.
ya kuwa tutajitia moyo ya kuwa hatutaogopa chochote.
Another thing that follows there in verses 37,
Jambo linalofuata katika mstari wa 37,
Jesus prevented other disciples from following him.
Yesu aliwazuia wanafunzi wengine kumfuata.
He did not allow other people to go with him.
Hakukubali watu wengine waende naye.
Why?
Kwa nini?
When I look at it critically, I believe that it is because of faith.
Nikitafakari jambo hilo naona ni kwa sababu ya imani.
He only allowed Peter, James, and John to accompany him
Aliwakubali Petro, Yakobo na Yohana waandamane naye
to the residence of the synagogue, the leader of the synagogue.
katika makao ya yule kiongozi wa sinagogi,
And he went and raised up this daughter.
na akaenda akamfufua huyu binti.
So also consider the people that you walk with.
Kwa hivyo unafaa kuangalia watu ambao unatembea nao.
Maybe you are going to pray for somebody who is sick.
Unapomwombea mtu ambaye amegonjeka,
Maybe you have entered into somebody's house and want to believe God for a miracle.
umeingia katika nyumba ya mtu na unataka kumwamini Mungu kwa muujiza,
And want to be accompanied and want people to back you as you pray.
na unataka watu waandamane nawe unapoomba,
Consider the people you walk with.
angalia watu unaotembea nao.
There are some people who cancel other people's prayers
Kuna watu ambao hufanya maombi ya watu yasisikizwe,
because sometimes you hold one another's hands and believe together.
kwa sababu wakati mwingine tunashikana mikono na kuamini pamoja.
So I'm challenging us, church, that we should put our faith in the Lord.
Kwa hivyo nawatia changamoto kanisa, tuweke imani yetu kwa Mungu.
We have got another case, and the cases I'm going to mention now are from the Old Testament.
Kuna hadithi nyingine, na hadithi nitakazozungumzia sasa ni kutoka kwa Agano la Kale.
I would like us to open our Bibles in the book of Second Chronicles.
Nataka tufungue Biblia zetu katika Mambo ya Nyakati ya Pili,
We are going to read from verses 1,
Kuanzia mstari wa kwanza,
verses 3, and then we are going to move forward.
Mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 3.
Now the Bible says here from verses 1,
Biblia inasema,
and it happened after this, I have said it first in Second Chronicles chapter 20 from verses 1. It happened that after this, that the people of Moab and the people of Ammon, and others with them besides the Amorites, came to battle against Jehoshaphat. Then some came and told Jehoshaphat, saying, a great multitude is coming against you from beyond the sea, from Syria, and they are in Hazazon Tamar, which is En Gedi. And Jehoshaphat feared, and he set himself to seek the Lord, and proclaimed a fast throughout all Judah.
neno la Mungu linasema, ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote.
I would like us to read verse 4. So Judah gathered together to ask help from the Lord, and from all the cities of Judah they came to seek the Lord.
Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana.
We are talking about fear and how to conquer fear in our lives, church.
Tunaongea kuhusu hofu na jinsi ya kupigana na hofu katika maisha yetu.
Now, this king here was the king of Judah. That was the king of Judah.
Mfalme huyu alikuwa mfalme wa Yuda.
King Jehoshaphat was very respected.
Mfalme Yehoshafati alikuwa ameheshimiwa sana.
When you read from various, various, various books in the Bible,
Ukisoma vitabu tofauti katika Biblia
you are going to realize that this man was very respected.
utaona kuwa mtu huyu alikuwa ameheshimiwa sana.
You remember when King Ahab, the king of Israel,
Unakumbuka pia mfalme Ahabu.
well, you remember when the prophet came there and asked whether there is another king, there was another leader there who could be respected.
Unakumbuka kuwa nabii alipokuja mahali pale akauliza kama kuna mfalme mwingine ambaye angepewa heshima.
And the prophet said, why it not that Jehoshaphat is here, I cannot speak to you.
Na nabii akasema, isipokuwa ni Yehoshafati ako hapa, singeongea na wewe.
This man was respected.
Mtu huyu alikuwa ameheshimiwa.
And now something happened that is land, his country was surrounded by enemies.
Na jambo likatokea kuwa nchi yake ikazingirwa na maadui.
Jerusalem, Judah was surrounded by enemies.
Yuda ikazingirwa na maadui.
You have heard about Amorites,
Umesikia kuhusu Waamoni,
you have heard about Moabites,
umesikia kuhusu Wamoabu
and the people from Mount Seir, the surrounding area,
na watu kutoka mlima wa Sia zinazozingira nchi hiyo.
they wanted to attack,
Walikuwa wanataka kuvamia nchi hiyo na walikuwa tayari kupigana vita.
and they were ready for battle. Now the Bible says a report was brought to the king.
Biblia inasema na watu wakamkujia Yehoshafati,
Because in verses 2 you hear that then some came and told Jehoshaphat.
kwa sababu katika mstari wa pili unasikia ya kuwa wakaja watu waliomwambia Yehoshafati.
Hii mambo ya kuambiwa, hii mambo ya report bwana. So the report came, and the report was very negative.
Ripoti ikakuja, na ripoti hiyo ilikuwa na mambo mabaya, na lakini ilikuwa ya ukweli.
But it was true. Just like we have talked about the synagogue leader,
Kama vile tumeona kuhusu kiongozi wa sinagogi ya kuwa binti yake alifariki, hiyo ilikuwa jambo la ukweli.
that the daughter had died. That was very true. And then the report that Jehoshaphat was about to be attacked.
Na hata ripoti ya kuwa Yehoshafati alikuwa anavamiwa ilikuwa ya ukweli pia.
That was also true. But then what usually happens, church,
Lakini yale ambayo yanatokea kwa kawaida, tunapopokea ripoti tunafanya nini nayo?
when we receive a report, what do we do with it? When something negative happens to us, what do we do?
Mambo mabaya yakitufanyikia tunafanya nini?
That is the main thing.
Hiyo ndio jambo kuu.
How we deal with situations.
Tunavyofanya kuhusu mambo,
When things happen to our lives,
tunapoona mambo yakifanyika katika maisha yetu,
particularly threatening things, things that threaten us,
sana sana mambo ambayo yanatuweka katika hatari,
maybe they are threatening your family, they are threatening your personal life,
yanaweka familia yako katika hatari, yanakuweka wewe mwenyewe katika hatari, yanaweka biashara yako katika hatari,
they could be threatening your businesses or other areas of your life that you value.
ama mambo mengine katika maisha yako.
What do you do?
Unafanya nini?
Now you received this report, but he was surrounded by enemies
Umepokea habari hii. Alikuwa amezingirwa na maadui kutoka nchi tofauti tatu, na walikuwa wanataka kuiangamiza Yuda.
from three nations, and they wanted to destroy Judah. If it were you, you put yourself in his shoes, what could you have done?
Ingekuwa wewe ungefanya nini?
So the Bible says, if you look at verses 3, the Bible says, and Jehoshaphat feared.
Biblia inasema mstari wa 3, Yehoshafati akaogopa.
When he received the report,
Unapopokea ripoti,
he was filled with fear.
alikuwa na hofu nyingi.
Just like it would have happened to you.
Inaweza kukufanyikia wewe pia.
When you receive negative report from whichever place,
Unapopokea ripoti mbaya kutoka mahali popote,
what do you do?
unafanya nini?
But we see this man, he feared.
Mtu huyu aliogopa,
But though he feared, he did something about it.
na ijapokuwa aliogopa, alifanya kitu kuhusu jambo hilo.
The Bible says that he set himself to seek the Lord.
Biblia inasema alimtafuta Bwana.
He set himself to seek the Lord.
Alimtafuta Bwana.
So when something happens to us,
Jambo likitokea kwetu,
we are being directed that the first thing you should do, seek the Lord.
tunaambiwa kuwa jambo la kwanza unalofanya ni kumtafuta Mungu.
You know, when somebody is sick, and it happens in our homes,
Mtu anapokuwa mgonjwa, na inafanyika nyumbani kwetu, mtoto anagonjeka ama mpendwa anagonjeka,
a child falls sick, or a beloved one falls sick. It is abrupt, probably in the night.
labda ni jambo limetokea kwa dharura, unafanya nini kwanza?
What do you do first? Because of that confusion, many of us usually we forget God.
Kwa sababu ya kuchanganyikiwa huko, wengi wetu tunamsahau Mungu.
We start thinking about the hospital.
Tunaanza kufikiria kuhusu hospitali.
We start thinking about how am I going to carry this person to the hospital.
Unafikiria kuhusu vile utamtoa mtu huyo hapo umpeleke hospitalini.
But I will challenge us today.
Lakini nawatia changamoto leo.
When such a thing happens, the first thing you should do, call upon the name of the Lord.
Jambo kama hilo likitokea, jambo la kwanza unafaa kufanya, liite jina la Mungu.
There are times when I've visited even members of the church,
Kuna wakati nimetembelea hata washiriki
and he tells me, you know, this happened, and my child was sick, or myself, I was sick.
na anakuambia kuwa jambo hili limetokea, nimekuwa mgonjwa ama mtoto amegonjeka,
And then I didn't know about that.
na mchungaji labda hajui kuhusu jambo hilo,
So I asked him, it is very, I know, politely, you have to say it very politely.
na anasema kwa unyenyekevu,
So I tell him, you know, it could have been good, you even called me. My phone is always 24 hours, it's on.
unajua kuwa ni vyema kama ungeniambia, simu yangu huwa iko wakati wote.
You could have called and tell me, Pastor, Pastor, please, can you pray with me?
Ungeniambia mchungaji, tafadhali omba nami,
Like the elder told me before the mother was taken for surgery.
kama vile mzee wa kanisa alivyomwambia mchungaji kabla mamake apelekwe.
Bishop, Bishop, I want you to pray with me. This is going to happen.
Askofu, naomba uombe nami kwa sababu jambo hili linaenda kufanyika.
You never know. You never know what God can do through prayer.
Ujui vile Mungu anaweza fanya kupitia maombi.
Or not only, no, not even the bishop, you can even call a friend.
Hata si askofu pekee, unaweza ita hata rafiki.
Tell a trusted friend, brother, I'm going to go through this.
Unamwambia rafiki unayeamini, ndugu, ninapitia mambo haya, naomba tuombe pamoja, na ye Mungu atafanya.
Can you pray with me? And the Lord can do it. And therefore the Bible tells us Jehoshaphat feared,
Na Biblia inatuambia Yehoshafati aliogopa,
and after fearing, he took a step.
na baada ya kuogopa alichukua hatua,
He decided to seek the face of the Lord.
akaamua kuutafuta uso wa Bwana.
And the Bible says, he did not only do that, but he decided also to humble himself by prayer and fasting.
Na Biblia inasema hakufanya hilo pekee, na akaamua kunyenyekea kwa kufunga na kuomba.
You know, prayer and fasting usually is a sign of us humbling ourselves before God.
Kufunga na kuomba ni kama inaonyesha kuwa umenyenyekea mbele za Mungu.
You are surrendering everything to Him.
Unaweka yote kwake,
That God, I cannot, I'm not able, I cannot do anything about this.
ukisema kuwa Mungu siwezani na lolote, lakini wewe unaweza.
But you can do it. And the Bible says also He called the people of Judah.
Biblia inasema pia aliwaita watu wa Yuda.
In other words, every house, every family, they went before God in prayer.
Katika kila jamii watu walienda mbele za Mungu kwa maombi.
It is like what happened during the time of Jonah.
Ni kama vile ilifanyika katika wakati wa Yona.
When they received, you know this idea of receiving reports. When they received the report from Jonah, the king of Nineveh
Walipopokea ripoti kutoka kwa Yona, mfalme wa Nineve
told everybody to fast and wait upon the Lord that he may have mercy on them.
aliwaambia watu wote wafunge, na wakaenda mbele za Mungu ili awe na awarehemu.
There is power in fasting.
Kuna nguvu katika kufunga.
And I normally call it a catalyst to those of us who need some chemistry.
Huwa anasema ni jambo linalotia jambo lingine nguvu.
It catalyzes our prayers.
Inafanya maombi yetu yawe na nguvu.
Our prayers are strengthened.
Maombi yetu yanatiwa nguvu.
So I want us to learn also to be people who fast.
Nataka pia tujifunze kuwa watu wa kufunga.
Do you remember the time Jesus said that some demons don't leave until we fast and pray?
Unakumbuka Yesu alisema mapepo mengine hayawezi kutoka mpaka ufunge na kuomba.
So train yourself to be fasting always.
Jifunze kuwa unafunga wakati mwingi.
When there are challenges, fast.
Ukiwa na mambo mabaya funga.
Because it energizes your prayers.
Kwa sababu inakutia nguvu katika maombi.
And they prayed, and God did something about it.
Na wakaomba na Mungu akafanya jambo.
I tell you, my brother, when you pray, God is going to send an angel. He's going to do a miracle.
Nakwambia ndugu yangu, unapoomba Mungu atatuma muujiza.
So God mobilized Jahaziel and gave him a message and told him that Jehoshaphat has prayed unto me.
Mungu akamtuma Yahazieli na akampa ujumbe na akamwambia Yehoshafati ameomba
And the people of Judah have been fasting and waiting upon me.
na watu wa Yuda wamekuwa wakifunga na kuningojea.
They want me to intervene in their situation.
Nataka uingilie kati katika hali hiyo.
Take this message to the king.
Peleka ujumbe huu kwa mfalme.
And this is what the prophet said.
Na nabii alisema hivi,
And he said, listen, listen, all you of Judah, and you inhabitants of Jerusalem, and you King Jehoshaphat.
akasema,
Thus says the Lord to you, do not be afraid nor dismayed because of this great multitude, for the battle is not yours, but God's.
sikieni Yuda wote, nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu.
I want you to see verse 17.
Nataka tuangalie mstari wa 17.
You will not need to fight this battle. Position yourself and stand still and see the salvation of the Lord.
Hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi.
Hallelujah.
Haleluya.
Who, O Judah, who is with you, O Judah and Jerusalem? Do not fear or be dismayed. Tomorrow go out against them, for the Lord is with you.
Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike.
Hallelujah.
Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi.
I want you to get this scenario
Nataka upate taswira hii
that the servant of God, Jehoshaphat, feared.
kwamba mtumishi wa Mungu Yehoshafati aliogopa.
After fearing, he decided to seek the face of the Lord.
Baada ya kuogopa, aliutafuta uso wa Bwana na akafunga
And then he fasted and called the entire country to accompany him in prayers.
na akaita taifa lote kumuunga katika maombi, na Mungu akasikiza maombi hayo.
And the Lord heard his prayer. And then the Bible says what followed is that God sent an angel to him
Na Biblia inasema yaliyofuata ni Mungu alimtuma malaika
and he spoke those powerful ones on verse 15.
na akaongea maneno haya yaliyo na nguvu katika mstari wa 15.
And then 17, he
Na mstari wa 17 anasema,
tells him that this battle you are not positioning yourselves.
anawaambia jipangeni, simameni.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Sir church.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. He told them, position yourself.
Haleluya. Jipange.
And then he tells him, not only position, but stand still and see the salvation of the Lord.
Na si kujipanga tu, simama uone wokovu wa Bwana.
Hallelujah. God tells that I'm going to intervene.
Haleluya. Mungu anasema nitaingilia kati, usiogope, simama.
Don't fear. Just stand still. You know, standing still is telling you, don't run away, don't hide, don't do anything else.
Anakwambia usikimbie, usifanye chochote, simama.
But set yourself to see what God is going to do.
Anakwambia usimame uone vile Mungu atafanya.
And God did great things.
Na Mungu akafanya mambo makuu.
Hallelujah. Can you see from verses 20?
Haleluya. Katika Kutoka mstari wa 20,
So they rose early in the morning and went out in the wilderness of Tekoa. And as they went out, Jehoshaphat stood and said, Hear, Jehoshaphat said and said, Hear me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, and you shall be established. Believe in his prophets, and you shall prosper. And then when he had consulted with the people, he appointed those who should go sing to the Lord and who should praise the beauty of his holiness. I want us to jump. I want us to jump to verses 22. Now, when they began to sing and praise, the Lord set ambushes against the people of Ammon, Moab, and Mount Seir, who had come against Judah, and they were defeated. For the people of Ammon and Moab stood again up against the inhabitants of Mount Seir to utterly kill and destroy them. And when they had made an end of the inhabitants of Seir, they helped to destroy one another.
So when Judah came to a place overlooking the wilderness, they looked toward the multitude, and there were their dead bodies fallen on the earth. No one had escaped. I want to read from verse 22.
Kutoka mstari wa 22, nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akawaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
Wow.
Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe. Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka.
Bwana asifiwe sana. The power of trusting the Lord, the power of faith.
Bwana asifiwe. Nguvu ya kumwamini Mungu, nguvu ya imani.
Yes, Jehoshaphat feared, just like you also fear at times.
Yehoshafati ni kweli aliogopa, kama vile unavyoogopa wakati mwingine,
But the step that he took,
lakini hatua aliyochukua,
we can take the same steps.
tunaweza chukua hatua hiyo hiyo.
He decided to seek the face of the Lord.
Aliamua kuutafuta uso wa Bwana, akafunga na kuomba,
He decided to fast and pray, and was accompanied by the people of Judah.
na watu wa Yuda waliandamana naye.
And after waiting upon the Lord in prayers, you can see the results.
Na baada ya kumngojea Mungu kwa maombi, waliimba nyimbo.
All those, you can see the results.
Unaona kuwa matokeo,
All those enemies were destroyed.
maadui wao wote waliangamizwa
And they killed one another.
na wakaua mwingine mmoja kwa mwingine.
The Lord had only instructed him that you should just stand still and see the salvation of the Lord.
Mungu alimwagiza kuwa wewe simama na uone wokovu wa Bwana.
In fact, he had just told him that he should stand still and see what the Lord is going to do.
Alimwambia wewe simama uone vile Mungu atafanya.
So I'm encouraging you, church.
Nawatia nguvu leo kanisa, sijui unapitia nini,
I don't know what you are going through. I don't know what you are fearing.
sijui unaogopa nini,
But the next step you should take,
lakini hatua ambayo unafaa kuchukua, inua macho yako na umwamini Mungu na atakupigania vita.
lift up your eyes and trust upon the Lord, and He is going to fight for you. The other one I want us to read from the book of 1st, 2nd Kings chapter 19.
Tusome pia Wafalme wa Pili mlango wa 19.
We are going to read a few verses there.
Tutasoma mistari kadhaa hapo
Verses 14 from, we are going to read from verses 14 there.
kutoka mstari wa 14.
Now this is another case.
Hii ni hadithi nyingine.
I want you to listen, church.
Nataka msikize.
It's another case that the king of Assyria,
Hii ni hadithi nyingine. Mfalme wa Asiria
his name was King Sennacherib,
alikuwa akiitwa Mfalme Sennacherib.
was ready to attack Israel. Was ready to attack Israel, yes.
Alikuwa tayari kuvamia Israeli.
Not Israel, but I think this was King Hezekiah. He was about to attack the Israel. Yes.
Alikuwa tayari kuvamia Israel.
The Bible says that he, in fact, he written, if you look, you start reading from verses 1, he was sending some messengers.
Biblia inasema, ukianza kusoma kutoka mstari wa kwanza utaona kuwa alikuwa anatuma wajumbe fulani
He could tell them, go and threaten the people of Israel and tell them we are coming to destroy them.
akiwaambia, endeni muwatie hofu wana wa Israeli, waambie tunakuja kuwavamia.
We are coming to destroy them.
Tunakuja kuwavamia.
They have to make sure that they submit to us
Wanafaa kunyenyekea kwetu
and start paying tribute unto us.
ili waweze kutuabudu,
They should pay tribute. You know, tribute is a tax.
ili waweze kutoa kodi kwetu,
They should submit to our authority.
tuweze kunyenyekea katika uongozi wetu.
And the Bible says that he continued like that for a long time,
Na Biblia inasema waliendelea hivyo kwa muda wakiwatia hofu.
threatening them. And the king Hezekiah one day received a report.
Na mfalme Hezekia
You know, I'm saying this idea, the idea of receiving reports.
wakati mmoja alipokea habari.
He received a report from some messengers who had been sent by the king of Assyria.
Alipokea habari kutoka kwa wajumbe waliotumwa na mfalme wa Asiria.
He gave them a letter and told him, now, not we are not going to speak verbally.
Aliwapa ujumbe,
We are going to write a letter and give him to the king. Give it to the king.
aliandika barua na akawapa wampelekee huyo mfalme Hezekia.
The king was given that letter and the letter.
Akapewa hiyo barua na akasoma
Now I want us to read from verses 15 there, or verses 14.
kutoka mstari wa 14.
And King Hezekiah received the letter from the hand of the messengers And read it. And Hezekiah went up to the house of the Lord and spread before the Lord. Spread it before the Lord.
Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana.
Verses 15, then Hezekiah prayed before the Lord and said, Lord, O Lord God of Israel, the God who dwells between the cherubims, you are God. You alone of all the kingdoms of the earth, you have made heaven and earth.
Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, ukaaye juu ya makerubi, wewe, naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi.
Now I want you to continue. If you continue reading, continue up to verses 20. Hezekiah was praying to God and telling him to intervene in the situation. In verses 20,
Katika mstari wa 20,
the Bible says, then Isaiah the son of Amoz sent to Hezekiah, saying, Thus says the Lord God of Israel, because you have prayed to me against Sennacherib, king of Assyria, I have heard.
ndipo Isaya mwana wa Amozi akapeleka ujumbe kwa Hezekia akisema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, mimi nimekusikia.
Bwana asifiwe sana church. God is saying that I have heard.
Mungu akasema, nimesikia.
The life of the king is being threatened.
Maisha ya mfalme yako hatarini.
Israel is in danger of being captured
Israeli iko katika hatari ya kutekwa
and ruled by Assyrians.
na kuongozwa na Waashuru.
The Bible says that when he received this letter, and I want the church to note this.
Biblia inasema walipopokea waraka huu, na ninataka mtilie hili maanani.
When the king received the letter, where did he take the letter?
Mfalme alipopokea waraka aliupeleka wapi?
He had the option maybe of crying and
Labda alikuwa na labda angelia
maybe calling the king of Judah to come and assist,
na labda amuite mfalme wa Yuda akuje amsaidie,
or maybe some other king, maybe king of the king of Egypt and other kings around.
ama labda mfalme wa kutoka Misri ama nchi zilizo karibu.
But the Bible says that when he received that letter,
Lakini Biblia inasema alipopokea waraka huo
he entered into the house of God.
alienda katika nyumba ya Bwana
And he went and spread that letter before God.
na akaukunjua waraka huo mbele za Bwana.
And you read it up there, we have not read, but it is up there. He says that he was telling God, Lord, can you see this? Can you see?
Na ijapokuwa hatujasoma hapo, alikuwa anamwambia Mungu, Bwana tazama.
And can't you hear what in that letter? Can't you hear what this king is saying?
Anamwambia Mungu, huwezi ona vile mfalme huyu anasema.
Against the anointed of the Lord, the people of Israel.
Anamwambia mtumishi wako na watu wa Israeli.
And the Lord told him that he sent a prophet immediately.
Na Biblia inasema Mungu alimtuma nabii wakati huo huo.
The word came from Prophet Isaiah.
Ujumbe ulitoka kwa nabii Isaya.
It's like he did not come by himself. He sent a word.
Ni kama hakuja yeye mwenyewe, alitumana.
And the Lord said, because you have prayed to me against Sennacherib,
Na akasema, Bwana asema, kwa kuwa
king of Assyria,
umeniomba kutokana na vile mfalme wa Ashuru amekusema, nimesikia maombi yako.
I have heard your prayer. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
I have heard your prayer.
Nimesikia maombi yako.
And because the Lord heard his prayer,
Na kwa sababu Mungu alisikia maombi yake, jambo hili lilifanyika.
this is what happened. I want you to read from verses 35.
Kutoka mstari wa 35, ujue Mungu anasikiza maombi.
Because the Lord heard his prayer. And it came to pass on a certain night that the angel of the Lord went out and killed in the camp of the Assyrians 185,000. And when people arose early in the morning, there were corpses all dead. So Sennacherib, king of Assyria, departed and went away, returned home and remained at Nineveh. Verses 37. Now it came to pass, as he was worshipping in the temple of Nisroch, is God, that his sons Adrammelech and Sharezer struck him down with the sword, and they escaped into the land of Ararat. Then Esarhaddon, his son, reigned in his place. Here the word of God is telling us what happened after God heard the prayers.
Neno la Mungu linatuambia hapa kilichofanyika baada ya maombi hayo.
God decided to do a miracle,
Mungu akafanya muujiza
to intervene on behalf of his servant King Hezekiah.
kuingilia kati katika kwa mtumishi wake Hezekia,
And he sent an angel by night,
na akamtuma malaika. Akamtuma malaika.
in the night.
Akamtuma malaika wakati wa usiku,
And they killed in the camp of the Assyrians.
na akaingia katika kituo cha Waashuru, katika kambi ya Waashuru.
Katika kambi ya Waashuru. He entered that camp
Akaingia katika kambi hiyo
and killed 185,000 people.
na akawaua watu 185,000.
Those are very many people were killed by the angel.
Watu wengi sana waliuliwa na malaika huyo.
No Israelites touched them. The armies of Israel did not touch them.
Hakuna Mwisraeli aliyewaguza.
And again, when you go now to verse 37,
Na ukienda katika mstari wa 37,
even the proud Sennacherib himself was killed by his own sons.
hata mfalme Senakeribu karibu aliuliwa na wanawe.
That is how God usually intervenes in our situations.
Hivyo ndivyo Mungu anaingilia kati katika hali zetu.
So, brethren, as sons of God, we are supposed always to live by faith.
Sasa ndugu zangu, kama wana wa Mungu tunafaa kuishi kwa imani wakati wote.
When anything happens to us, we can learn from the scriptures and do as the servants of God did in the old.
Jambo lolote linapofanyika, tunasoma kutoka kwa maandiko, tufanye vile watumishi wa Mungu walifanya wakati huo.
The Bible says that any time they face those challenges,
Biblia inasema wakati wowote walipopata changamoto walimkimbilia Mungu na Mungu akaingilia kati.
they ran to the Lord, and the Lord intervened. There are other cases in the Bible when God fought for his people.
Kuna hadithi nyingine nyingi ambayo Mungu aliwapigania watu wake.
A very good example is the time of David.
Wakati mwingine ni katika wakati wa Daudi.
You remember when David was fighting with Goliath?
Daudi alipokuwa akipigana na Goliathi,
That the enemies had been threatening the armies of Israel for 40 nights and 40 days.
maadui walikuwa wakiwatia hofu wa jeshi la Israeli kwa siku mingi sana,
And they had been running away from the enemy.
na walikuwa wakikimbia kutoka kwa adui.
They feared Goliath.
Walimwogopa Goliathi.
But when David placed his faith in God
Lakini Daudi alipoweka imani yake kwa Mungu
and told the giants that you are coming to me with that javelin, you are coming to me with your own strength,
na akaliambia jitu, unakuja kwangu na mkuki, unakuja kwangu na nguvu zako,
but I'm coming against you in the name of the Lord.
lakini mimi naja kwako na jina la Mungu.
When he placed his faith in God, miracle happened.
Alipoweka imani yake kwa Mungu, muujiza ulifanyika.
It could not have been easy for him to kill that giant,
Haingekuwa rahisi kwake kuliua jitu hilo, lakini ni Mungu alimpigania.
but it is the Lord who fought for him. You remember the case of Jericho?
Unakumbuka hadithi ya Jeriko?
By people just walking round the walled city for 7 times.
Watu walizunguka ukuta wa mji huo mara 7
And those walls fell tumbling down, came tumbling down.
na ukuta ukaanguka.
They did not do anything about it, except that they walked around.
Hawakufanya chochote ila kuzunguka tu.
It is God who intervened.
Ni Mungu aliyeingilia kati.
There is another case I want us just to conclude with.
Ni hadithi nyingine nataka pia tuangalie katika kitabu cha Kutoka
In the book of Exodus, chapter 14, verse 13 and 14.
mlango wa 14 mstari wa 13 na 14.
We are talking about Exodus chapter 14, verse 13 and 14.
Kutoka mlango wa 13 na 14, mlango wa 14 mstari wa 13 na 14.
This is the time when Israel were being chased by Egyptians.
Huu ni wakati ambao wana wa Israeli walikuwa wakikimbizwa na Wamisri,
And they reached a point where they were now caught between the enemy from behind.
na ikafika mahali walikuwa katikati ya adui aliyekuwa nyuma yao,
In front there was the Red Sea.
na pale mbele kulikuwa bahari ya Shamu,
From behind there was the enemies coming very fast.
na nyuma adui anakuja mbio sana,
And on the sides there were mountains.
na kando kulikuwa na milima.
There is no place they could have gone.
Hakuna mahali wangeenda.
And then the Bible says, Moses was so discouraged, he was very discouraged.
Biblia inasema Musa alikuwa nguvu zilikuwa zimemwishia, na watu walikuwa wakilia
And the people were crying. That they were crying that they were going to be destroyed.
na walikuwa wakihofu kuwa wataangamizwa.
But the Lord spoke to Moses.
Lakini Mungu akazungumza na Musa.
In verses 13, the Bible says, and Moses said to the people, do not be afraid, stand still and see the salvation of the Lord, which he will accomplish to you today.
Mstari wa 13, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo.
For the Egyptians whom you see today, you shall see again no more.
Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
That is now God is speaking through his servant Moses.
Huyu ni Mungu anazungumza kupitia mtumishi wake Musa.
He was encouraging his people
Alikuwa akiwatia nguvu watu wake
that they should not be afraid.
ya kuwa wasiogope.
Church, I'm telling you, don't be afraid.
Kanisa nawaambia usiogope.
Tell your friend, don't be afraid.
Mwambie mwenzako usiogope.
Mwambie usiogope.
Don't be afraid.
Even those that are listening to us, tell your friend, don't fear.
Hata wale wanaotusikiza, mwambie mwenzako usiogope.
And I'm telling you, don't fear anything.
Na kuambia usiogope chochote.
Put your trust and hope in God.
Weka imani yako katika Mungu.
And he told, stand still.
Na unaambiwa simama tu.
Hallelujah. And you are going to see the salvation of the Lord.
Haleluya. Na utauona wokovu wa Bwana.
And the Bible says in verses 14, he told them that the Lord is going to fight for you and you shall hold your peace.
Biblia inasema mstari wa 14, Bwana atawapigania nyinyi nanyi mtanyamaza kimya.
In other words, you are not going to do anything.
Kwa maneno mengine, hautafanya chochote.
You are just going to be there.
Utakuwa tu hapo.
Don't run away.
Usikimbie.
Don't do any other thing.
Usifanye chochote.
But remain there. Just wait and watch what God is going to do.
Wewe simama tu uone vile Mungu atafanya.
I'm announcing the same to us who dare believe the Lord today.
Natangaza hivi leo wanaoamini.
Yes, watch and see what God is going to do.
Wewe angalia uone vile Mungu atafanya.
That mountain must fall in Jesus' name.
Huo ukuta utaanguka katika jina la Yesu.
Hallelujah. That giant is going to die in Jesus' name.
Hilo jitu litakufa katika jina la Yesu.
These giants of faith are going to be defeated. Wow, praise the Lord.
Jitu hili la kuanguka litaanguka.
These giants of faith,
Jitu hili
they are going to die in Jesus' name. They are going to be defeated in Jesus' name.
watakufa katika jina la Yesu.
And the Bible says in verses 15, and the Lord said to Moses, why are you crying to me?
Wataangamizwa katika jina la Yesu. Katika mstari wa 15, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
Tell the children of Israel to go forward.
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
This is the way God works, brethren.
Hivi ndivyo Mungu anafanya kazi.
Hallelujah. He tells them to go forward.
Haleluya. Anawaambia waende mbele.
And this surprises me.
Na hii linanishangaza.
There is the sea ahead of them.
Kuna bahari mbele yao.
And they were just there at the seashore.
Na wako hapo tu kando ya bahari.
And now God is telling them, He is challenging Moses in verses 15, why are you crying to me?
Na Mungu anawaambia, anamtia Musa changamoto katika mstari wa 15,
You know, the situation was so dire.
anamuuliza Musa, mbona unalililia? Hali ilikuwa hatari.
Now he goes to God because that's the only place you can run to.
Alimwangalia tu Mungu kwa sababu hapo tu ndio mahali unapokimbilia.
And he goes, can you see how the situation is? God, what are we going to do?
Unaona vile hali ilivyo, Mungu, tufanye nini?
But you can see in the previous verse he was encouraging the children of Israel. Himself, he was encouraging them.
Lakini ukiangalia mstari uliopita, yeye alikuwa anawatia nguvu wana wa Israeli.
He was telling them through the Spirit that stand still and see the salvation of the Lord.
Alikuwa akimwambia kupitia Roho, simama tu uone wokovu wa Bwana.
But again here we see now he is crying before God.
Lakini hapa tunaona tena analilia Mungu, tutafanya nini?
Yeah, what are we going to do? And God challenges him and tells him, you are going to continue crying before me.
Na Mungu anamtia changamoto,
Why are you continuing crying unto me?
mbona unanililia?
Tell the children of Israel to move forward.
Waambie wana wa Israeli wasonge mbele.
Church, I just want to share this short word with you before we close.
Ningependa kushiriki neno hili kabla tumalize.
That doesn't matter the challenge, how big the challenge is,
Haijalishi jambo hilo ni kubwa aje,
God has a formula.
Mungu ako na jawabu.
And the formula is, one, don't run away.
Jawabu, kitu cha kwanza ni usikimbie.
He's telling you to stand still.
Anakuambia simama.
And that standing still does not mean that you just stand there and doing nothing, standing there. He's going to instruct you what to do.
Na si tu kusimama, atakuelekeza utakavyofanya.
So he tells the children of Israel to do something extraordinary.
Anawaambia wana wa Israeli wafanye jambo ambalo si la kawaida.
He is telling Moses to tell them to move forward.
Anamwambia Musa awaambie wasonge mbele.
You don't see where you are moving to, because there is a sea before you.
Na huoni unaposonga, kwa sababu kuna bahari hapo mbele na kuna milima, kuna vita, na Mungu anakuambia wewe songa.
There is a mountain before you. There is war before you. And God is telling you to move. God will challenge you always.
Mungu anakutia changamoto kila wakati.
When your enemy is there, he's going to test your faith,
Adui akiwa hapo anaangalia imani yako ya kuwa kama utamwamini.
whether you can trust on him. If it is something you want to do, start doing it.
Kama kuna jambo unataka kufanya, anza kufanya.
Put your faith in God.
Weka imani kwa Mungu
He is going to cause you to be victorious in whatever you are doing.
na atakufanya uwe mshindi kwa mambo yote.
So he tells them to move forward, and you don't see where you are moving to because there is sea before you.
Anawaambia wasonge mbele, na huoni unaposonga, kwa sababu kuna bahari hapo mbele.
But the time you take a step of faith.
Lakini unapochukua hatua ya imani, Bwana asifiwe.
Hallelujah, church, Bwana asifiwe. The time you take a step of faith and you decide to move forward by faith, that is the time when God is You what to do.
Ukichukua hatua ya imani na uamue kusonga mbele kwa imani, Hapo Mungu anakuelekeza utafanya nini.
That is the time when a miracle takes place.
Muujiza unafanyika.
Church, mnanisikia? Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Do you remember the case of Jehoshaphat?
Unakumbuka Yehoshafati?
There were some singers that were set.
Kuna watu walitumwa, waimbaji walitumwa,
Waimbaji. They were set. They were ready to sing.
walitumwa wakiwa tayari kuimba, na walikuwa wanaimba mbele ya jeshi.
And they were singing before the army. Hallelujah. They were singing and the army was behind.
Haleluya! Walikuwa wanaimba na jeshi lilikuwa nyuma.
Mimi sijaiona vita inapiganwa namna hiyo. The army, instead of the army being in front,
Badala ya jeshi kuwa mbele,
it is the first praise team that was ahead.
ni kundi la kuabudu lililo mbele, na walikuwa wanaimba wakiliabudu jina la Mungu.
And they were singing, praising the name of the Lord. So God always commands you to move forward, putting your faith in Him, and then He's going to intervene.
Mungu anakuambia songa mbele, uweke imani yako kwake na ataingilia kati.
Bwana asifiwe sana. So that which you want him to do, start doing it in Jesus' name, and He is going to perform a miracle.
Praise the Lord. Jambo hilo ambalo unataka kufanya, anza kulifanya kwa jina la Yesu na Mungu atafanya muujiza.
Put your hope and trust in Him, and He's going to fight your battles.
Weka imani yako kwake na atapigana vita yako.
He is telling us this afternoon, the battle is not yours.
Unaambiwa adhuhuri leo, vita si yako, vita ni ya Mungu, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, kwa sababu umeweka imani yako kwake, vita si yako.
The battle is the Lord. Because you are a child of God, because you put your trust in God, this battle is not yours. God is going to fight for you.
Mungu atakupigania.
As He fought for Jehoshaphat, He will fight for you.
Alivyompigania Yehoshafati atakupigania.
As He fought for David, Jesus, God is going to fight for you.
Alivyompigania Daudi atakupigania.
As He fought for King Ezekiel, He is also going to fight for you.
Alivyompigania Hezekia atakupigania.
Our God is able.
Mungu wetu anaweza.
Hallelujah. And then Moses was instructed.
Haleluya. Vile alivyomwagiza Musa,
He was told that he should strike the waters
akamwambia ayapige maji
after they took a step of moving forward.
baada ya kuchukua hatua ya kusonga mbele, na maji yakagawanyika na kukawa nchi kavu, na wakatembea na wakavuka hadi upande mwingine.
And then the waters were divided. And it was totally dry. And they walked in there and crossed over to the other side. And after they crossed over, is when Moses was commanded to perform that miracle,
Na walipovuka ndivyo Musa alivyoambiwa afanye muujiza huo,
where all their enemies were swallowed by the waters.
na maadui wote wakafunikwa na maji.
Just I want to encourage you today.
Nataka kukutia nguvu leo.
The message is from fear to faith.
Ni ujumbe ni kutoka kwa hofu hadi kwa imani.
I want to encourage you, don't fear anything.
Nataka kukutia nguvu, usiogope.
Jesus said, don't fear, only believe.
Usiogope, weka imani tu.
Put your faith in God.
Weka imani yako kwa Mungu.
Trust in God in the situation you are in, and He's going to intervene.
Muamini Mungu kwa mambo yote na ataingilia kati na muujiza utafanyika.
A miracle is going to happen. Say amen.
Amen.
Amen. Pia Bwana Yesu makofi. The Lord is God, the Lord has hand, and is going to perform a miracle. We can stand on our feet as we pray.
Tusimame ili tuombe.
From fear to faith.
Kutoka kwa hofu hadi kwa imani.
Hallelujah. Tell your friend, don't fear.
Hallelujah. Ambia mwenzako usiogope.
Don't fear. Tell your friend, don't fear.
Mwambie mwenzako usiogope.
Only believe.
Amini tu.
Amen.
Amen.
And God is going to bless you.
Na Mungu atakubariki.
Let us pray.
Tuombe.
Our dear Heavenly Father, we thank you and we bless your holy name for allowing us to stand at this altar this day.
Bwana Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru na kulihimidi jina lako kwa kutukubalia kusimama katika madhabahu yako leo.
We have spoken your word, and I know your word has got power, and your word is spirit.
Tumeongea neno lako na tunajua neno lako lina nguvu na neno lako ni roho.
Lord, we are speaking about how we can, my Father, trust you in times of challenges.
Bwana, tunaongelea kuhusu kukuamini kwa mambo magumu,
And when you have encouraged us from your word today
na umetutia moyo katika neno lako leo
by telling us, don't fear, only believe.
kwa kutuambia tusiogope, tuamini.
And we have seen many examples in the Holy Testament
Na tumeona mifano mingi katika Agano la Kale ya watumishi wako waliokuamini na ukaingilia kati katika hali zao.
of the servants who trusted on you and you intervened in their situation. I know, Lord, you are going to do the same unto us.
Najua Bwana utafanya jambo hilo kwetu pia.
Those of us who are going through challenging circumstances,
Wale wetu ambao wanapitia mambo magumu,
Lord God Almighty, you are intervening in their situation right now.
Bwana wetu tunaomba uingilie kati katika hali zao.
My Father and my God, you are God of miracles.
Mungu na Baba yetu, wewe ni Mungu wa miujiza.
I pray that you release your miracles upon us this afternoon.
Naomba uachilie miujiza yako adhuhuri ya leo.
We are trusting upon you. We are lifting our hearts before you.
Tunakuamini Mungu. Tunainua mioyo yetu kwako.
We are lifting our faith to you, Lord.
Tunainua imani yetu kwako Bwana, na tunaliita jina lako
And we are calling upon your name. And my Father, you confound and confuse the kingdom of darkness.
ili uchanganye na uwaweke hofu kiongozi wa giza, na uweke muujiza katika maisha yetu.
And you cause miracles, my Father, to happen in our lives. So I command blessings over you, and I command miracles unto your lives.
Na tunaitisha baraka kutoka kwako, na tunaitisha muujiza
As you have trusted upon the Lord, as you have believed on Him,
Na tunavyomwamini Mungu,
May it happen to you in Jesus' name.
ikufanyikie katika jina la Yesu.
Receive your miracle in the name of the Lord.
Pokea muujiza katika jina la Yesu.
Trust in the Lord and God has done it.
Mwamini Mungu na amefanya.
It is in Jesus' name I pray.
Na katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Yeah, thank you very much.
Asante sana.
The secret of overcoming
Siri ya kutoka kwa
challenging situations for a believer
mambo ambayo ni magumu kwako
is different from the way God deals with when He's dealing with an unbeliever.
ni tofauti na vile Mungu anafanya kazi katika ulimwengu.
The principle is that don't fear, believe in the Lord,
Jambo kuu ni usiogope, muamini Mungu na Mungu atatenda.
and God is going to do it. Thank you. You can be seated.